Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, ikiwa tuko ndani ya funga ya 13 katika mwezi huu wa Ramadhani al-Mubarak, tukumbushane kwa dakika 15 ujumbe muhimu mno, wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa hadhihi risala, na wasia huu ni barua maalum kwa wale ndugu zetu ambao wanamsujudia Allah tabaraka wa taala masiku baada ya masiku, wale ndugu zetu ambao wanaswali Ramadhan ila Ramadhan au Jumaa ila Aljumaa. Risala hii haswa ni kwa ajili yao na kwa wale ambao kwamba kwa taufiki ya Allah ameshika swala vizuri, basi itakuwa ni ukumbusho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Sura Kahfi aya 56 anasema kumwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. E Muhammad, isubirishe nafsi yako, isubirishe nafsi yako, ama ishikamanishe nafsi yako pamoja na wale ambao kwamba wanamwabudu Allah tabaraka wa taala, wanamuomba Allah tabaraka wa taala asubuhi na jioni. Yaani hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake vikao vyake daima awe pamoja na wale wanaofanya ibada kila siku asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanafanya ibada hizi kila wakati, wanatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wala ta'du aynaka anhum, wala usigeuze macho yako kutoka kwao ukatazama watu wengine ambao hawana haja na ibada ya Mungu. Turidu zinata alhayati dunya, ikawa Muhammad unatafuta pambo la maisha ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimsikilize na kumtii yule ambaye kwamba tumemghafilisha moyo wake kutokamana na utajo wetu, tumemsauzisha moyo wake kutokamana na ibada zetu. Kwa wale ambao kwamba wanachezea ibada za Mungu, uende kafikia pahali nyoyo hizi Mwenyezi Mungu akazifuta kwenye ukurasa wa ibada. Huenda Mwenyezi Mungu akakusauzisha wewe au mimi kumsujudia. Sasa kabla ifikie hatari hii ya Mwenyezi Mungu akatusauzisha kumwabudu, turekebishe. Na Mwenyezi Mungu anamuita mtume wake kwamba akae pamoja na wale watu wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala, wala asiwageukia kwa mgongo. Kwa nini? Ili asije na yeye akawa lengo lake ni dunia katika dunia hii. Vile vile asiwatii na kuwasikiliza wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasauzisha utajo wake, amewasauzisha ibada zake. Wakana amruhu furta, ikawa jambo lake la kwenda patupu siku ya Kiyama. Aya hii inatuonyesha uzito wa kutekeleza ibada na namna Mwenyezi Mungu anavyomtaka mtume wake akae pamoja na wale wanaofanya ibada asubuhi na jioni, wala asiwe bize na watu ambao kwamba hawana haja na nini na ibada ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ikiwa Mwenyezi Mungu anamtenga mtume wake, anamuhofisha mtume wake ya kwamba akae mbali na wasiomwabudu Mwenyezi Mungu na ajikurubishe nafsi yake na moyo wake kwa wanaomwabudu Allah, hii inaonyesha wazi uovu wa wale ambao kwamba wanakuja kwa msingi kumwabudu Allah subhanahu Wa ta'ala. Kwa hiyo tukirudi Suratul Baqara, Suratul Baqara aya 137, Mwenyezi Mungu asema fa in amanu, ikiwa hao watu wataamini, bimithli ma amantum, mfano wa yale ambayo nyinyi mmeyaamini, ya kwamba Muislamu anatakiwa kuswali sala tano kwa siku. Naam, na ikawa wewe na mimi tumekubali jambo hili, kila siku tunakuja msikitini kuswali, haijalishi Ramadhani ama nje Ramadhani. Tumeamini kwamba amri ya swala ni juu ya Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaamrisha na akawaamrisha kuswali kwa siku mara tano. Muislamu akalikubali hili likaingia ndani ya moyo wake. Sasa Allah asema fa in amanu, ikiwa hawa watu wataamini, bi maana washirikina wa Kikureishi wataamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amewatakia wao kwa Waislamu na waswali kwa siku mara tano, au ikiwa makafiri watakubali na kuamini ya kwamba dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, nao watamke kalima waje waswali swala tano kwa siku, bimithli ma amantum, wakaamini mfano wa yale mlioyaamini nyinyi, ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu anataka sisi tuswali swala tano, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutoe sadaka, tusome Qur'ani na vinginevyo. Faqad ihtadaw, wakilikubali hili itakuwa wameongoka, wamepata kushika barabara ya sawa. Na kama hawatoamini, hawatokubali, bi maana itakuwa bado hawajashika nini? Uongofu. Wa in tawallau, na kama watapa mgongo, watapuuza habari za Mungu, watapuuza adhani za swala, watapuuza funga Ramadhani, watapuuza ibada mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amezilazimisha. Fa inna ma hum fi shiqaq, basi itakuwa bado wameshikilia upotofu wao. Kwa hiyo itakapoadhiniwa swala alfajiri, yaadhiniwe dhuhur, yaadhiniwe asri na maghrib na isha, mwaka mzima asipatikaniwe Hamisi huyu wa leo kuswali, mwaka mzima Aisha huyu wa leo asiswali, mwaka mzima Muhammad wa zama hizi asiswali mpaka Ramadhani. Fa inna ma hum fi shiqaq, anasema itakuwa bado watu hawa wameshikilia upotofu wao, kwa sababu ingelikuwa si wapotofu wangelimwamini Allah tabaraka wa taala, wangeshika swala tano kila siku. Tunasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abd, jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu au mja anakwenda kuhesabiwa nalo yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Jambo la kwanza ambalo mtu anakwenda kuangaliwa, kutazamwa nalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as-sala, tunasema ni kuswali. Fa in saluhat, ikiwa swala itakuwa sawa, itaelekea vizuri, swala ikiwa vizuri, faqad qad aflaha wa anjah, atakuwa mtu huyo amefaulu na ameokoka. Na swala yake ikiharibika, ikionekaniwa hamna kitu, qad khaba wa khasir, itakuwa ameenda patupu na kupata hasara. Kwa jambo la kwanza, Waislamu tunatakiwa sisi tuswali kwa siku mara tano. Kwa siku mara ngapi? Mara tano. Muislamu attend prayer msikitini. Lakini itakapokuwa sasa tunakwenda kwa msimu, tunakaa miezi 11 hakuna kuswali. Ikiingia Ramadhani ndio tunakuja kuswali. Swala hii haikuwepo wakati wa masahaba wa Mtume alayhi radhiyallahu anhu, hakuwepo swala hii kwamba eti Mtume yeye yuko msikitini na baadhi ya masahaba wengine wako bize na biashara zao, wako bize na mambo yao ya dunia. Ramadhani ikifika, masahaba wengine wanakuja sasa, ndio Mtume anaangalia, mwaka mzima ulikuwa wapi wewe? Hawakuwepo tu hapo. Hili ni janga la kimataifa ambalo kwamba tuko nalo sisi. Anasema Ali ibn Abi Talib, idha mata al-insan baka alayhi mawdi'aini, pindi atakapokufa mwanadamu au pindi anapokufa mwanadamu, sehemu mbili hulia kwa ajili yake, mawdhi'un fi samaa wa mawdhi'un fi al-ard. Sehemu ya kwanza inayolia iko mbinguni na sehemu ya pili iko ardhini. Yabqi alayhi tashwiqan, inamlilia mwanadamu huyo aliyokufa kwa sababu ya mapenzi. Yule aliyekufa ardhi inampenda na vile vile mbingu inampenda. Kwa hivyo sehemu hizi zinalia tashwiqan, kwa sababu ya mapenzi. Kwa nini zinalia? Kwa sababu hii.
Sema wa ama mawdhi'un fil ardi, ama ile sehemu iliyoko ardhini inayolia kwa ajili ya huyo aliyokufa, fa mawdhi'u sujud, ni ile sehemu aliyokuwa akisujudu duniani, ile sehemu ambayo Muislamu daima anaweka bapa lake la uso, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kila siku mara tano. Bapa lake la uso linalala juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Sehemu hii inalia kwa sababu inampenda mtu huyu aliyekuwa akisujudu sehemu hiyo kila wakati, na wala haina maana kwamba Muislamu ajitengenezee pahali pake maalum kila siku akiingia msikitini hapo tu, mpaka akimpata mtu anamuondoa hapa mpango hapo. Sio maana hiyo, bali ni popote katika ardhi. Innama ju'ila liya al-ardu masjidan wa tahura, tunasema akangu mimi na umma wangu tumejaliwa ardhi kwamba ni msikiti na tahara, popote Muislamu alipo anasali. Bimaana msikitini ukiingia, naam, umezoea kukaa hapo tayari, mwenzako ashatangulia, usimwenue, tafuta sehemu nyingine, simama. Li'annahu masjidan wa tahura, ni msikiti na tahara kuswali. Kwa hiyo hakuna mahali maalum isipokuwa kwa imamu peke yake. Hatusema imamu amechelewa, kwa hivyo anasema kule nyuma. Imamu hatakuja na kwake ni pale pale, labda apate mwingine anaswalisha bila atafuta pale kusimama. Lakini imamu hatakuja asema hapa kila siku acha badilishe, kasimame kule mwisho, la, ama acha simame upande huu, atasimama hapa kila siku. Kwa hiyo sehemu hii inayolia ni sehemu ya ardhi ambayo Muislamu anayesujudu maisha yake yote. Wa amma mawdhi'un fi samaa, ama ile sehemu ya mbinguni inayolia, fa mawdhi'u sukuni ruhu, ni ile sehemu ambayo kwamba roho ya mswaliji inakwenda kuishi. Inalia kwa sababu mbona mnamchelewesha, hamumleti. Amekufa asubuhi, bado mnaye tu mpaka mafuta ya nazi tu. Na bwana kanda kando ili viungo visikunjane, anasubiri nini? Atakayekufa Kiislamu anaharakishwa. Ikiwa kweli ni mwema, basi fa khairu tuqaddimunaha ilayhi, ni khairi ambayo kwamba ameitanguliza haraka haraka kwake, aendee khairi yake. Wa in kana siwa dhalika, kisha tunasema kama sio mwema, sasa ni kinyume chake. Fa sharrun tadaunahu an riqabikum, huo ni mzoga wa shari mnaobandika mabegani mwenu, uondoeni mwende zake. Kwa hiyo akifa mtu akiwa ni mswaliji kisawasawa, sehemu mbili zinalia, ardhini ni sehemu aliyosujudu na mbinguni ni sehemu ambayo kwamba roho inafanya nini? Inakwenda kuishi. Allah anasema katika Qur'an akimzungumzia Firauni, wa akhrajnahum min jannatin uyun, tulimtoa Firauni na ndugu zake wote na kizazi chake na watu wake kutoka kwenye mabustani na mito. Tulimtoa Firauni kwenye maisha ya ghali, maisha ya ufalme, maisha ambayo kila mmoja anatamani. Wa kunuzin wa maqamin karim, tukamtoa Firauni kwenye maghala ya senti na mali na sehemu takatifu kabisa za utajiri. Fama bakat alayhim as-samau wal ardu wama kanu mundharin, lakini Firauni alipokufa pamoja na watu wake wote haikulia mbingu wala ardhi, na wala hakuna aliyesubiria kifo chake kwamba eti kumepata mwingine. Kwa nini Firauni mbingu haikulia? Kwa nini Firauni ardhi haikulia? Kwa sababu hakuwa ni mtu mwenye kusali, kana kafira, alikuwa ni kafiri Firauni. Pamoja na utajiri wote na ufalme wote, anasema fama bakat alaihim samau wal ardh, wala mbingu na ardhi hazikusononeka eti Firauni amekufa. Lakini mbingu na ardhi zinasononwa kwa sababu aliyekufa ni mtu aliyekuwa akiswali swala tano kwa siku. Wangapi wanataka ardhi ilie kwa ajili yake anapokufa? Wangapi wanataka akifa mbingu ilie wakati huyu anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani? Salatu nifaq au munafiqun, swala za Ramadhani mpaka Ramadhani zina habari nzito. Tunasema athqalu salatu ala almunafiqin, swala nzito na ngumu juu ya wanafiki. Salatu alfajr wa salatu alisha, ni salatu alfajr na salatu alisha. Wanafiki swala hizi ni nzito mno kwao kuziswali.
Ni vigumu kuzipata msikitini kwa sababu kwao ni ngumu. Walau ya'lamu ma fihima, Mtume anasema lau wangelifahamu zile thawabu zilizomo ndani ya swala hizo, la atauhuma walau habwan, wangeliziendea swala hizi mbili kisawasawa, hata kama ni kutambaa. Masahaba wa Mtume, kana yuhada arrajulu baina rajulain, alikuwa akishikwa mwanamume huku na huku baina ya watu wawili wakati ni mgonjwa, ila almasjid, kupelekwa msikitini mpaka ahudhurie swala. Hata kama ni mgonjwa, sahaba Mtume alikuwa anakwenda msikitini. Sasa sisi tunaswali tunapokuwa na appetite, tunaswali tunapokuwa tumeshika senti vizuri, tunaswali labda tunapokuwa na matatizo, lakini ikifikia wakati labda kuna boli, wale wapenzi wa boli, na mechi ile ikaingiliana wakati wa swala, wallahi swala itapita, swala itapita. Mwingine swala itapita kwa sababu yuko kazini, mwingine swala itapita kwa sababu yuko juu ya jukwaa anarusha kijiko ya sementi, anamaliza pahali kopra yake, anaona bwana, nikishuka dakika 15 hizi preparing ya kuswali mpaka nikimaliza bwana, nachelewa bwana, acha tumalize kabisa kabisa. Wallahi hawezi jua kwamba kijiko hicho anachorusha ni cha kwanza wala cha mwisho. Mwenyezi Mungu anaweza kusimamisha mkono wakati wowote, na kazi hiyo ikasimama papo hapo, hajui hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake kwamba anapokaa vikao vyake akae na watu wanaotaja Allah asubuhi na jioni, watu wanaoswali kisawasawa. Na hizi ndizo maskani za Waislamu wote. Muislamu ahakikishe rafiki yake, jirani wake ni mtu anamsujudia Allah tabaraka wa taala. Rafiki yake anayekaa naye maskani yake iwe ni mtu anamsujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu atakumbushana kumcha Allah. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na kumcha Mungu. Sasa haiwezekani umekaa na watu wa bangi, umekaa na watu wa mugoka, umekaa na watu wa anasa mbalimbali na madhambi mbalimbali, ati akusaidie huyu kumcha Mungu? Hapana, atakuwa anakusukuma kwenye jaribu. Bwana, hii ni kali, lakini ukizoea nzuri. Kwa hiyo yeye anakutrainisha ule uovu aliokuwa nao, na huyu ndugu yako anayeswali ukaa naye atakutrainisha namna gani tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Tena swala ikifika nakwambia tu msikitini. Leo mwanamume anakwambia nguo ustadhi, mimi si msafi. Mwanamume kijana anakuambia si msafi, swala dhuhuri si msafi. Yaani unashangaa ama hedhi, kwani kijana anaingia siku zake pia mpaka eti si msafi. Siku moja Umar bin Khattab radhiallahu anhu anampata kijana amevaa nguo za kuburuza, amevaa nguo za kufanya nini? Za kuburuza zile, kama ni kikoi amefunga imekwenda chini kabisa, au kama ni kanzu, kama ni suruali, lakini inapukutika. Sahaba wa Mtume huyu akamwita, njoo. Alipokuja akamuuliza, ama hedhun anta, we kijana huyu, kwani unapata hedhi? Sisi leo muite kijana muulize hili swali, lazima ufanye nini ustadhi? Imamu hapa muite kijana ama muite mzee, we mzee njoo hapa, kwani wewe unaingia siku zako? Sasa watu wanasema ustadhi ana nini? Ana matusi. Lakini sahaba wa Mtume anamuuliza kijana wakati wa Mtume, we bwana, nakuuliza una hedhi? Akauliza kijana, ayahidhu rajul ya amira almu'minin, kwani hata wanaume wanapata hedhi, ewe kiongozi wa waumini? Akamwambia, haya sasa, kama hauna hedhi, mbona nguo aburutika? Haya, huna hedhi tunakubali sawa, lakini mbona hizi nguo zako ni za kike? Kuashiriwa Muislamu wa kiume hatakiwi nguo zake nini? Si lazima zikae juu sana huku, si lazima, sawa. Kama hujazoea kufikisha huku katikati ya muundi, basi at least isipite macho ya miguu, isipite macho ya nini? Kwa sababu ikipita huko, wale wema waliotangulia masahaba wa Mtume wanafahamu kwamba huko ni nini. Sio mimi, lakini mimi natoa nukuu. Na ili swala ikubalike, swala ifanye nini? Lazima nguo za mwanamume ziwe juu ya macho mawili, kinyume chake hakuna swala. Mtume alayhi, nikimalizia, Mtume alayhi salatu wasalam amekaa msikitini na baadhi ya maswahaba zake, akaingia sahaba mmoja amechelewa sala, katawadha. Sahaba ni mtu aliyemwona Mtume kwa macho yake akiwa hai na akasilimu wakati Mtume kwa nini yuko hai, hajakufa. Ametawadha udhu wake nje ya msikiti huko, ameingia salamu alaikum msikitini, masahaba Mtume amekaa, anataka kuswali, Mtume amwambia irji fatawadha fa innaka lam tatawadha, hebu rudi ukatawadha, haujatawadha wewe. Na mwenyewe hapo maji yanachuruzika, ametoka kutawadha, lakini Mtume anamwambia rudi, rudi ufanye nini? Ukatawadhi tena, hujatawadha. Karudi mara ya kwanza, kaja tena salamu alaikum, nasalimia tena, na hiyo ni katika sunna kule kusalimia, hata kama utakwenda nje ya msikiti kurudi ndani usalimia, ni katika sunna. Amerudi mara ya pili, ataka tena aswali swala yake, sana naona kasharekebisha udhu. Mtume akamwambia tena irji fatawadha fa innaka lam tatawadha, nenda ukatawadha, haujatawadha. Mara ya pili. Mara ya tatu, wale masahaba waliokuwa wamekaa na Mtume akamuuliza sallallahu, ana shida gani huyu bwana? Umemregesha la kwanza, la pili, na ili pia anarudi tena, shida yake iko wapi? Mtume akawaambia innahu yusbilu izara, huyu anaburuza kikoi chake. Anaburuza nini? Kikoi chake. Imetajwa kikoi kwa sababu watu wa zama hizo nguo zao nyingi, kwa nini wanapenda hizo vikoikoi hizo. Sasa mfano wake ni kikoi, ni kanzu, ni trouser iko ndani. Tunamrejesha mara tatu, arekebishe udhu wake mara ngapi? Lakini kumbe tatizo sio udhu, tatizo ni kwamba alikuwa anaburuza nguo. Tunasema fa inna Allaha la yakbalu salatahu, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya yeyote. Kina nani? Alladhi yusbilu izara, kwa yeyote anayeburuza nguo yake au kikoi chake. Sasa ikiwa swala haikubaliki, mbona alimregesha kwenye udhu? Inaashiriwa kwamba hata huo udhu haukubaliki kama kuna fanya nini? Kwa mwanamume wa Kiislamu anatakiwa nguo zake ziwe juu ya macho mawili, wa nisfu saqi wa aula, na nusu muundi ndio bora zaidi. Yote hii ni katika kuitengeneza swala, swala ambayo ni jambo la kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Swala hii ikiwa sawa, matendo yako yote yanakuwa sawa. Swala hii unaoswali ikiharibika, matendo mengine yote hayana malipo. Swala za Ramadhani mpaka Ramadhani, hizi ni swala za hatari kabisa. Ikiwa alfajiri na swalatul isha, Mtume anasema hizi ni swala ngumu kwa wanafiki. Ni swala ngumu kwa kina nani? Wanafiki. Kwa sababu gani wanafiki swala hizi ni ngumu? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wanafiki tabia yao, idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwenye kuswali wanasimama tu uvivu uvivu. Uvivu unakusudiwa hapa ni kuja adhuhuri ukapotea alfajiri, kuja alasiri ukapotea magharibi, ukaja magharibi ukapotea salatu isha, hauonekani kwenye goli. Hizi ni swala za wanafiki. Sembuzi anayeswali Ramadhani mpaka Ramadhani ni nani? Anasema mwanachuoni Al-Uthaymeen, tariku salat saumuhu lam tasih, anayedondosha swala funga yake haikubaliki, wala sadaqatun, wala sadaka yake haikubaliki, wala zakatun, wala zaka yake haikubaliki, wala shahada, hata shahada yake haikubaliki. Yani akatoa ushahidi wa kesi fulani, ule ushahidi kwenye hukumu ya Kiislamu hauchukuliwi. Asiyeswali hata kumwozesha binti yake shahada yake haichukuliwi, uwalii wake ni batil. Sawa shekhe? Yani asiyeswali akawa na mtoto wake wa kike amefikia kuolewa, Kiislamu hafai kusema mimi nakubali binti yangu olewe, haikubaliki. Kimefahamika hicho? Akukataa kwake pia hakuchukuliwi. Yani akisema sitaki na binti yangu haikusikizwi, na akisema chukueni pia asikizwi. Imamu ndiye anatoa oda. Ama shekhe, kuna makosa hiyo. Binti yule akija hapa kwa imamu, imamu anamwambia tukua, mpe mahari yake. Baba yake sema sawa, sio sawa, shauri yake. Kiislamu. Uzito wa kudondosha nini? Swala. Sasa ikiwa kuacha swala kunapelekea mtu asiozeshe binti yake, kuacha swala kunapelekea mtu ibada zake zisikubaliwe. Sie tunaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, ndugu zangu, Hali hii turekebishe, ikiwa kweli sisi tutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ukumbusho huu ni kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ndugu zangu Waislamu mnaowapenda, kwa sababu si hatuwezi kupendana kama hatuambiana ukweli. Hatuwezi, na hatuwezi kuwa na udugu wa Kiislamu ikiwa sisi hatoswali, hatuwezi. Kwa hiyo wasia huu, ujumbe huu uwe ni manufaa kwa yule aliyoko msikitini na kwa yule aliyoko nje ya msikiti, ya kwamba jambo la kwanza ambalo Allah atakwenda kulitazama na kulikodolea macho kisawasawa ni jambo zima la kuswali. Tuswalini kisawasawa ndio tuje tufunge Ramadhani. Tuswalini kisawasawa ndio tuweze kutoa idhini za binti zetu kuolewa. Tuswalini kisawasawa ndio tukifa tufanyiwe majambo manne ya haki ya Muislamu anapokufa, kwa sababu tariku swala la yughassalu wala yukafanu wala yusalla alayhi wala yudfanu fi maqabir muslimin. Anaiacha swala hafai kuoshwa kisheria, hafai kukafiniwa kisheria, hafai kuswaliwa swala ya maiti wala kuzikwa kwenye maziko ya Waislamu. Habari hizi ziko ndani ya vitabu. Tariku swala, tariku swala huyu ambaye kwamba hafai kuoshwa Kiislamu, hafai kuzikwa Kiislamu, hafai kuswaliwa na Waislamu, wala hafai kuzikwa kwenye maziara ya Waislamu, yani sehemu iliyotengwa kwamba hii ni maziara ya Waislamu, hafai kuwekwa hapo. Sasa inakuwaje leo mtu ana afya tele, Mwenyezi Mungu anamruzuku afya, anampatia arzaki, alafu aswali? Inakuwaje hii? Mwenyewe tu hana tatizo lolote, aswali tu. Wallah, tuziacheni swala tunavyotaka, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kutuita siku ya Kiyama. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud wa hum salimun. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Anasema siku ya Kiyama ni siku ambayo watu watakuja kuitwa kwenye sujudi kwamba njoni sasa muswali zile swala mlizozipoteza duniani, njoni hapa sasa. Na wakati huo uti wa mgongo umekazwa kama frame moja, hakuna kukunja kiuno wala magoti, wala hii sehemu haikunji, hakuna pahali panapokunja, unakuwa tabakan wahida, yani inakuwa mfano wa mbao tu fu, hamna kiuno, hamna magoti, hamna chuchuku, haukunjaji. Alafu namba sasa njoo uswali. Anasema fala yastati'una, hawatoweza kufanya hivyo. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun. Allah anasema watakuwa wakati huo wamegubikwa na huzni na hofu, wamejawa na huzni, wamejawa na hofu, kwa sababu wanajua hapa kimeumana. Lakini anasema Allah, hawa watu walikuwa wakiitwa kwenye kuswali kila siku duniani, adhana zikiadhiniwa mara tano kwa siku waswali, wa hum salimun, tena hali ya kuwa wako salama kabisa, wazima kabisa. Leo mtu ni kiwete anaburutika na kuja msikitini anaswali, mtu leo na miguu yake miwili hataki kuswali. Sasa Allah anasema tutawaita wa kiyama, tuwaambie swalini, sujuduni leo hapa, wala hawatoweza kusujudu kwa sababu miili yao itakuwa imegandishwa sehemu moja yote. Nikimalizia anasema fadharni, e Muhammad, niacheni, waman yukadhibu bihadha alhadith, na yeyote ambaye kwamba atakanusha maneno haya ya kuswali kwa mara tano, yeyote atakayekanusha habari ya Qur'ani, niacheni naye. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, wallahi tutamvuta kwetu akhira na atakufa pasi na yeye kufahamu vipi vipi ametoka duniani. Ndio pale wasikia bana hao, basi mvua imeua watu ile, imeua watu wapi? Wameangukiwa na mtu watu 20 wote pale pamoja. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Waacheni wapumbae duniani waendelee na mambo yao, lakini vitimbi vyetu hatari. Kwa ndugu zangu Waislamu, swala ni wajibu, ni faradhi, khams salawati yaumiyan, swala tano kwa siku waswali Muislamu. Tena aswali amesikia adhan na aswali hajasikia adhan, yeye mwenyewe ajue time ya swala imefika, aswali.
Malasif, Ramadhani hii mashallah, wujuhun mustabshira, nyuso unazipata zimeng'aa na swala. Lakini baada ya Ramadhani musiba inakuwa ni msiba, ndugu yangu. Misikiti dunia nzima watu wanapungua kama vile maji ya bahari, sio hapa, dunia nzima, kila kona ya msikiti utapata. Sasa hivi misikiti yote imekuwa midogo. Si ajabu watu wanaambiana huu msikiti ni mdogo, huu msikiti ni mdogo, ungekuwa unajua utakusema na mimi pia. Lakini kisha Ramadhani tunashangaa msikiti umerudi mkubwa. Kwani hii misikiti ina expand kisha inarudi midogo? Hii misikiti sasa hivi ilikuwa midogo pale mwanzo mwanzo, sasa hivi inarudi kwenye size yake. Ramadhani mosi, Ramadhani pili ilikuwa msikiti ni mdogo, swala zote ni mdogo. Lakini sasa hivi bila shaka ushaanza kurudi mkubwa, si ndio? Magharibi utabakia bakia mkubwa mdogo vile vile mpaka siku za mwisho mwisho. Hii ni hatari. Na wallah, kila mmoja ana siku yake ya kuondoka hapa duniani. Na ukishaondoka utaulizwa habari hii ya kuswali. Sasa je, wewe na mimi tuondoke dunia hii iliye ama tuondoke dunia hii ipumzike na sisi? Naam, kwa sababu ima dunia hii ukiondoka iliye kwa sababu tumeondokewa na mtu muhimu wa kuswali, ama iondoke walimwengu na wenyewe pia inapumzika. Alhamdulillah, twashukuru bwana, ameondoka huyu. Dunia inashukuru kufa kwako na wanadamu wanashukuru pia kifo chako. Hii ni hatari wallahi. Uweke CV ya kwamba watu wakutamani na watamani kifo chako, kwamba mashallah natamani nife kama fulani, lakini sio umekufa mtu anakuwa fulani amekufa, au bado. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Ndugu zangu Waislamu, khairul kalam ma qalla wa dalla, maneno yaliokuwa bora ni yale machache ambayo kwamba yanafikisha mahali. Cha msingi alwasaitu alazima, nikumalizia ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake akae na watu kufanya ibada. Hii inaonekana sisi tunatakiwa marafiki zetu, maskani zetu iwe ni watu wanaoswali, la si hivyo ndio zile swala za maajabu maajabu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, roho zetu, macho yetu yatazame wanaoswali tuwaige, tusiangalie watu wanaopiga hatua kwenye dunia, tuangalie watu wanaopiga hatua kwenye mambo ya akhera, kwa sababu dunia hii Mwenyezi Mungu akitaka anakupa na Allah akitaka anakunyima, na hakuna kumuuliza. Allah akitaka anakufungulia dunia maisha kwa vizuri, na Allah akitaka anakufungia dunia, unakwenda mbio mpaka mwisho pumzi zako na hakuna kitu. Na kuna mtu anafanya jambo dogo tu mambo yanafunguka. Na dunia hii unaweza kukusanya vingi, lakini havina baraka ndani yake. Unavyo lakini havina manufaa. Mara figo hakuna, mara moyo umefura, mara sijui kuna mgongo umetoka kifungo kimoja, oh, mara mishipa yake huyu imesinyaa, anataka akaongezwe mishipa ya plastiki. Sasa maisha haya ni maisha kweli? Haya si maisha. Lakini wewe utakayemwabudu Allah vizuri, Allah anakupa neema ya afya na akupatia riziki yenye baraka ndani yake ambayo unatosheka, kwa sababu tatizo ni kanaa, tatizo si uchumi. Kinachotakiwa ni kukinai na kile mtu alichokuwa nacho. Tatizo sio wingi wa makaratasi ya pesa. Allah tufike na kheri, atukubalie na ibada zetu na funga zetu, atudumishe kwenye ibada, atubakishe kwenye ibada mpaka mwisho wa pumzi zetu, na atukutanishe ndani ya Jannatul Firdaus pamoja na Rasulullah.
Amin. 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 Amin.
Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.